Polisi wa wilaya, sawa.
Wiki ya zimamoto, hili tukio linaadhimishwa dunia nzima, na chimbuko la kuwa na wiki ya zimamoto ni wa kuwakumbuka wazimamoto ambao walifariki miaka 1999 na kufanya zoezi au kutokana na kwenda kuhakikisha kwamba moto unazimwa, kwa sababu ulitokea moto mkubwa. Wale wazimamoto walikwenda kuzima, kupambana nao, lakini katika kupambana na huko moto imetokea wale wazimamoto wamefariki. Kwa hiyo dunia imeona kwamba kuwe na siku maalum ya kuhakikisha kwamba wanakumbukwa. Kwa hiyo na sisi tunaadhimisha hiyo, na kwa kawaida inaadhimishwa tarehe 4 mwezi wa 5 ya kila mwaka. Sisi tumechelewa kwa sababu ya matukio mbalimbali hapo nyuma yaliyotokea. Leo ndio tunaadhimisha, lakini hilo hasa ndiyo chimbuko kubwa la wiki ya zimamoto duniani. Kwa sisi tunaadhimisha siku hii hali ya kuwa tukikumbuka pia matukio mbalimbali ya moto, kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba kulikuwa na matukio la moto pale Msamvu, tenki lile kuungua, na tumepoteza ndugu zetu pale takriban 100, lakini pia kwenye mashule yetu yameungua na tumepoteza baadhi ya vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uimara wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji unatokana na kuhakikisha kwamba unafanya uchunguzi. Tunao maafisa na askari waliobobea katika masuala mazima ya uchunguzi dhidi ya moto, lakini pia jeshi liko imara kwenye kupokea miito mbalimbali. Cha msingi tu taarifa kutoa mapema. Lakini pia jeshi liko imara kwenye kufanya maokozi kwenye mito, maziwa, maji, kwenye migodi. Tunazidi kusisitiza kwamba magari yanafika kwenye tukio yakiwa na maji, lakini wakati mwingine yanafika pale yamechelewa kwa sababu kikosi kimechelewa kupata taarifa, moto umeshafikia hatua ya juu, magari yale yanatakiwa sasa yafunguliwe pressure ambayo ndani ya dakika 3 maji kwenye lita 7 ya tenki husika yameisha. Inabidi sasa yakatafutwe maji sehemu nyingine. Hapo ndipo wananchi wanalalamika kwamba gari la zimamoto limekuja bila maji, lakini si kweli. Futeni dhana hiyo kwamba magari yote yana maji. Tatizo ni kwamba taarifa zinachelewa fika, zikifika moto umeshakuwa katika hali ya juu, kiwango cha juu, stage ya juu, maji yanatoka kwa pressure kubwa, ndani ya dakika 3 maji yameisha. Mitaani hakuna fire hydrants. Hapo inaonekana sasa kwenda kutafuta maji sehemu nyingine, wakati mali inaendelea kuteketea.
Naitwa Amiri Juma Nondo, mkazi wa Manispaa ya Morogoro. Maadhimisho ya siku ya zimamoto na uokoaji duniani inayofanyika Manispaa ya Morogoro imefana, lakini pia nafurahi kushiriki katika maadhimisho haya. Najua watu wengi hawana elimu ya mambo ya zimamoto na uokoaji. Maadhimisho kama haya yanapofanyika mara kwa mara yataleta mwamko mkubwa kwa wananchi wa Manispaa ya Morogoro, mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla. Siku hii inapofanyika maadhimisho kama haya, nashauri hamasa ifanyike kwa kiasi kikubwa ili wananchi wengi waweze kushiriki. Mimi leo nimeshuhudia na kutambua kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanacho chuo ambacho kinatoa mafunzo mbalimbali juu ya uokoaji Wa moto na majanga mengine mbalimbali, lakini pia namna ya kujikinga, vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye majengo ambavyo vinaweza kutoa taarifa kwa haraka ili watu waweze kuepuka majanga. Vile vile nashauri kwa halmashauri zetu ziwe na ushirikiano wa karibu na jeshi la zimamoto, kwa kuwa kazi ya kuzima moto na kuokoa inafanywa kwa wakazi wa halmashauri zetu. Kwa hivyo halmashauri pia zikishiriki na kuweza kuendelea kuwapa vitendea kazi jeshi la zimamoto na uokoaji, wataweza kusaidia ufanisi katika jeshi letu hilo na kazi ya kuzima moto na kuokoa au kudhibiti majanga mengine mbalimbali, kutoa elimu kwa jamii iweze kufanyika vizuri.
Mkuu wa polisi wa wilaya, sawa.